Tunampiga Dodoma Jiji goli 4 na kuendelea.
Halo.
Chuma 4.
Hizo goli nne zinatoka wapi kwa mfano? Zinatoka wapi? Zinatoka wapi hizi? Zinatoka wapi? Kwa mshambuliaji gani waliye naye? Mshambuliaji wa maombi au?
Yaani uzuri wa Yanga, licha hata mshambuliaji, beki mwenyewe Beki mwenyewe ana uhakika kupiga hata hat-trick.
Beki upi? Alo, leo kama mkishinda basi goli la mkono sawa. Goli la mkono kama akiweza kushinda leo.
Kwani unasema hivi?
Nasema hivi kwa sababu si wameshazoea. Goli la Baka tuliliona au lilikuwaje goli ile? Mkono ule, mkono.
Sio mkono. Kwani kama ingekuwa mkono refa angepuliza filimbi?
Marefa yetu wa Tanzania unajua kila mtu ana ubinadamu wake na siku zote tuna mapungufu. Kwa hiyo ilipo sasa wewe unaenda kupigwa leo, kama usipopigwa leo sare, hauwezi kushinda. Wewe utashindaje? Utaanzaje kushinda leo? Utaanzaje kushinda wewe?
Mbona
Umpige Dodoma kwa nini? Umpige Dodoma kwa nini? Kwani hataki pointi tatu? Hataki pointi tatu? Sisi hapa tulitoka kwa Mbinde, Simba Sports Club hapa alitoka kwa Mbinde, unaanzaje kushinda? Wewe unaanzaje kushinda na kikosi chako kibovu?
Sasa
Umepigwa mechi mbili mfululizo. Umekuja umeshinda vimoja moja. Au unakuja kushinda wapi? Wapi? Nne wapi? Nne za kubahatisha hizo, nne za kubahatisha hizo. Nne za kupatwa kwa jua na mwezi hizo. Leo ndo mechi inachezwa hapa. Hizo tatu za mashujaa, mashujaa walikuwa bado hajajipata. Leo anakuja kucheza na watu ambao tayari wanamjua, akina Niza Alfani tayari wanamjua Yanga anacheza aina gani. Leo kuna Ibrahim Ajibu anawapiga kamba. Aliwahi kuwachezea Yanga. Anaweza kuwapiga kamba wale na hawataweza kuamini.
Kule sasa hivi kina Dube amefunguka kweli kweli.
Hata kama akiwa Dube babu. Kwanza Dube, yani Dube ana zile mechi za kuibia ibia mara moja moja. Leo Dube hafungi. Labda akifunga beki sawa, lakini sio forward ya Yanga.
Kwa nini unazungumza hivyo?
Akifunga beki sawa, lakini sio forward wa Yanga. Uhakika kabisa.
Timu gani sasa? Wa Yanga au?
Labda Yanga aweze kufunga beki, lakini nadra mno, nadra.
Tumeshuhudia mchezo uliopita Dube ameingia nyavuni, lakini pia kina Mzize amekuwa akifanya vizuri bwana.
Nakwambiaje kaka? Leo hakuna cha Dube, hakuna Mzize, hakuna nani. Leo game ambayo inakwenda, mtu leo hatoki. Hapa tunalima zabibu. Dodoma bwana, leo Yanga hatoki. Akitoka Yanga basi leo kuna mabaunsa wale wa Yanga leo ndo watapiga watu zaidi walivyopiga Dar es Salaam. Mimi ndo nakwambia kwa sababu wao si washazoea timu ikipigwa tu mashabiki wakienda kuongea ukweli wanapigwa pia. Wana lolote hawa.
Sasa umemsikia mwenzako anazungumza kwamba ngumu kweli kweli leo kupata ushindi hapa.
Sawa, sasa Ushindi sisi tunapata tena hata dakika 15 hazifiki na goli la kwanza lazima atupie Prince Dube.
uwanja huu.
Na Dube leo atapiga hat-trick.
Dube leo anasema hat-trick.
Leo Dube hat-trick tena atakuwa na goli 7 kwenye ligi kuu.
Halo bwana.
Yani leo anaongeza na leo Dodoma inatakiwa tu wakatafute mashamba ya kulima zabibu sehemu nyingine, lakini sio Dodoma hii.
Sasa wahame mkoa?
Kwa yeye watahama tu kwa kipigo cha leo. Kwa kipigo cha leo watahama.
Nini kinakupa jeuri hasa ya kuzungumza haya tumesha?
Kikosi changu mimi nakiamini. Kikosi changu nakiamini. Yaani leo Dodoma Jiji asipopigwa 4 au 6.
Wewe bwana 6.
Asipopigwa 4 au 6 nitafute. Mimi naitwa Mashaka Yanga, natoka Kibaigwa.
Kutoka Kibaigwa hadi hapa kuja kumshuhudia Yanga.
Ndio.
Mchezaji gani hasa leo unatamani kwenda kumuona?
Leo? Leo mimi kama ndio hivyo mimi leo namuombea Dube apige hat-trick. Ndio.
Jana umepata ushindi, mmerejea kileleni. Tuje mpe maiki huyu. Mmekaa kileleni mwa msimamo.
Simba bwana, kushinda ni kawaida yake. Achana na ndugu zetu. Hakuna cha mbindo wala nini. Ushindi ni ushindi. Zikiongezwa dakika 10 timu zote zinakuwa zinacheza uwanjani. Si unaona? Hakuna timu ambayo inaongezwa dakika kwamba nyinyi bwana mtakuwa mnacheza upande wenu peke yenu. Hapana, mnakuwa mnacheza wote. Timu yote itakayopata ushindi ndio hiyo hiyo timu. Kwani mara ngapi tumeweza kushuhudia marefa wenzetu wakiongeza dakika lakini bado timu inapigwa? Unakuta ni timu kubwa inatoa sare inapigwa. Lakini sisi Simba kawaida yetu ni kushinda. Sasa ndugu zangu hawa wananchi, mimi nawaambia hivi, leo wakishinda wanachukua kombe.
Wakishinda?
Wakishinda wanachukua kombe leo.
Wasiposhinda?
Wasiposhinda ndo bye bye. Inakuwa mama Jeni. Tena sio kombe NBC Premier League. Wanachukua kombe la CAF. Yaani CAF Champions League wanachukua. Kwa sababu leo akishinda ndo kila kitu kitakuwa kimefunguka, lakini kama leo asiposhinda au akishinda dakika za jioni kama watangazaji wanavyosema pale Azam, nakwambia alo, leo kazi wanayo. Dakika za jioni. Hapana, yani sisi dakika za jioni inategemeana. Unaona, wachezaji sisi wakiwa kwenye form nzuri wanacheza vizuri. Unaona hata mpira wa jana watu wamecheza vizuri, lakini viungo walivyokuwa wengi wale wa JKT waliweza kutubania sisi, lakini inshallah tuliweza kupata matokeo.